Ilmu ni bahar, hakuna yoyote ambaye anaweza akanywa maji ya bahari na akamaliza kila kitu, hakuna. Tuna mega mega tu pale ambapo tunaona panatosha, basi ndo ilivyo katika mazingira kama haya. Ilmu namna ilivyo ni tofauti na mali, ilmu namna ilivyo ni tofauti na kitu chochote. Ilmu inavyokuwa nyingi ndio inakuwa na thamani, tofauti na bidhaa. Bidhaa ikiwa nyingi ndio inashuka thamani, lakini ilmu ikiwa nyingi ndio inakuwa na thamani. Maana yake tuitafute sana ilmu. Na milango ya kuitafuta ilmu iko mingapi? Mitano. Kabla sijaenda katika ile milango sita ya bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i, bwana mkubwa Muhammad Lutfiyu al-Manfuluti, yeye ndo anasema katika ilmu ina milango mingapi? Mitano. Milango cha kwanza akasema asumtu, kukaa kimya. Wakati ilmu inaelezwa wewe unakaa kimya, una bawabu kwa kina kabisa. Huu ni mlango wa mwanzo wa mtu kupata ilmu. Lakini jambo la pili akasema husnul istimai, kusikiliza vizuri. Yaani ukishakaa kimya unasikiliza kwa umakini, ndo maana yake. Hii ni katika milango ya ilmu. Baada ya hapo akasema mlango mwingine hifdhuhu, kuihifadhi ile ilmu. Yaani ukishaisoma baada ya kuijua, yani ya kusikia, kukaa kimya ukasikiliza vizuri, baada ya kusikiliza vizuri ukaihifadhi ile ilmu. Baada ya kuhifadhi ile ilmu, kuifanyia kazi. Mlango wa nne huo, unaifanyia kazi. Je, yale niliyoyasikia niliyoyasoma unayafanyia kazi sasa kwa vitendo, unafanya practical uone. Baada ya hapo sasa, mlango wa tano anasema nashruhu, kuitawanya ile ilmu, usibakie nayo peke yako, wape na watu wengine. Hii ni milango ya ilmu. Alilmu yazidu bil infaqi wal malu yanqusu minal infaq, yani ilmu inazidi kwa kutoa na mali ujinga wake ukitoa inakwisha, lakini ilmu ukitoa inazidi. Unaona maajabu hayo? Yani ilmu inatofautiana na vitu vingi sana. Ndo mmoja akasema alilmu shaqun walakinna lahu ladhatun wa mutaa, ilmu ni ngumu sana lakini ina ladha ya ajabu ukiipata. Sasa unaweza ukatuambia wewe ilmu ina ladha gani? Ina chumvi kidogo, ina sukari kidogo, au ikoje ikoje hivi? Ladha yake ilmu ipoje? Yani haisifiki kwa uzuri wake, ndo maana yake. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa sababu pia hata ukitazama wanasema kullu shay'in yabda'u saghiran thumma yakbur illa almusibata fa innaha tabda'u kabiratan thumma tasghur au tasghar. Wanasema vitu vyote huwa vinaanza vidogo alafu baadaye vinakuwa vikubwa, isipokuwa msiba tu. Msiba ukianza ndio unakuwa mkubwa, siku zinavyokwenda ndio unazidi kuwa mdogo, si ndio hivyo jamani? Lakini vitu vingine ndio ukiuliza au mtu unaambiwa ulianza kama mchicha, sasa hivi umekuwaje? Kama mbuyu. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kullu shay'in yabda'u saghiran, kila kitu kinaanza hali ya kuwa kikiwa ni kidogo, illa almusibatan, isipokuwa msiba, fa innaha, hakika ya huo msiba, tabda'u kabiratan thumma tasghar, unaanza msiba ukiwa ni mkubwa sana, lakini jinsi siku zinavyokwenda watu wanasahau, unakuwa mdogo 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 mpaka unapotea, hauonekani tena. Tusemeni la ilaha illa Allah. Alafu tunapokuja katika majalis kama hizi, vikazi kama hivi tunasoma, tujitahidi sana tusiwe kadukhani, kama vile moshi. Kullama ta'lu, yani kila unavyozidi kwenda juu, unafanyaje? La shay'an illa dhaya, hauna unachofanya isipokuwa ni kupotea tu.
Si unaelewa? Moshi ukienda juu mwisho wake unafanyaje? Unapotea, hatuoni tena wala hatujui kazi yake nini tena. Kwisha habari yake. Maana yake tunakuja hata na vidaftari, unanukua angalau pointi mbili tatu, ukirudi nayo kule nyumbani unajaribu kufanyia kazi, naamini utaona matunda ya tunachokisomesha hapa. Man kataba hafidha wa man hafidha far. Anasema mwenye kuandika ndio alohifadhi. Ukitegemea kichwa peke yake, vikitoka habari imekwisha. Na Mtume anasema afatul ilmi ithnan, ilmu inakufa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza akasema annisyanu, kusahau. Ukisoma ukasahau ndio kwisha habari yako hiyo. Lakini jambo la pili, antuhaditha biha ala ghairi ahlihi, ni kuwapelekea ilmu watu ambao hawaitaki. Wewe unalazimisha wasome alafu wao hawana mpango, unaipoteza bure hiyo ilmu, inakufa tu. Wewe unaonaje kama ukiwa na mwanao leo alafu anakwambia baba, mimi sitaki shule? Wewe unasema ukitaka utasoma, ukutaka. Unamuonaje kule shuleni maendeleo yake yanakuwaje? Tusemeni ukweli, yanakuwaje maendeleo yake? Anakuwa namba moja kila kukicha, sio? Anakuwa zero. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye nafsi yake kile kitu mnamlazimisha, yeye hataki. Kumbe natakiwa ukae naye kwa rai nzuri, kwa lugha nzuri, maneno mazuri, aone umuhimu wa lile, aingie kwa juhudi na jitihada. Al-Imamu Shafi'i anasema lan tanala al-ilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Anasema huwezi kupata ilmu mpaka ushikamane na mambo sita. Saumbika an tafsiliha bibayanin, na anasema nami nitakueleza hayo mambo sita kwa ubainifu kabisa, taratibu, ili uweze kujua. Akasema dhaka, kwanza uwe na akili. Ukitaka kusoma lazima akili ifanye kazi. Ukiwa kichwa maji hamna kitu. Ndio ukweli ulivyo. Sasa nataka nikuelekeze namna gani utatengeneza dhaka. Unatengeneza akili kuwa, yani unakuwa imara kiakili. Tafuta machungwa, yachukue yale machungwa, tafuta, toa zile mbegu zake, zisage vizuri upate ule unga wake baada ya kuwa umezianika zimekauka. Kisha uchukue na asali ya nyuki, asali halisi. Changanya ule unga wa zile mbegu za machungwa pamoja na asali ile. Alafu lamba kijiko kimoja asubuhi, kimoja jioni. Ukidumu ndani ya masiku 90, miezi mitatu, utaona namna unavyokuwa genius, unavyokuwa ni mtu ambaye unauelewa mkubwa. Yaani akili inakuwa inanasa sana, ubongo unanasa sana. Na hii inakwenda kutengeneza naita zile alkhalaya dimaghia, zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Katika ubongo wa mwanadamu kuna thalathu manatiqin mutamayiz, kuna sehemu tatu zilizogawanyika. Yani kuna ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma. Na katika ubongo juu yake kuna kishra, kuna gamba lile la ubongo, na katika gamba lile la ubongo kuna marakiz, kuna vituo mbalimbali. Yani katika ubongo wako kuna sehemu inaitwa markazu sam'i, ni sehemu maalum, hapo ndio panapofanya wewe mpaka unasikia haya ninayoyasema mimi. Sio sikio. Sikio ni wasila tu ila sam'i, ni njia tu inayopitisha hicho kinachotakiwa wewe usikie. Kwa sababu sikio hili ndio udhun, sikio. Alafu hichi sasa ni kiantena tu. Ni antena tu au dish. Ninyi mna sisi mna vingamuzi kule nyumbani. Sasa hiki ndio kingamuzi kinangamua. Baada saa mimi kusema, hii sauti yangu inakuja kwako na azizun wa zafirun wa maujat. Inakuja na mivumo, mingurumo, ngurumo, mawimbi, mawimbi. Hii sauti ninayosema mimi inakuja hivyo. Usifikiri hivyo unavyosikia ndio inavyokuja. Inakuja tofauti, tena inabebwa kwa mfumo wa hewa. Baada ya kufika katika ili dubwasha, ili dubwasha linainasa ile sauti. Yaani ile antena au likingamuzi. Likishanasa ile linaipeleka katika sehemu inaitwa udhunul wusta, sikio la kati.
Sikio hili la kati linachofanya linachambua chambua sasa yale mivumo mivumo, mingurumo mingurumo na mfano wa hayo. Ikishachambua inapelekwa katika sehemu inaitwa atabili, ngoma ya sikio. Na hii ngoma ya sikio imeitwa hivyo kwa sababu kuna mitaraka, kuna nyundo pale. Hii nyundo inagonga bang bang. Sasa inapogonga ile nyundo inaibadilisha sauti kutoka kuwa ni sauti iliyokuja kwa njia ya hewa, inabadilika inakuwa ni umeme. Hapo hapo katika mwili wako inabadilika inakuwa umeme. Tunaelewana vizuri? Ndio maana sauti inaweza kuua. Kuna watu waliuawa kwa ajili ya sauti tu. Ukitaka kujua kama sauti inaweza kuua, kipo kiwango cha sauti zile tunaita disbilat. Kikizidi kiwango hicho mtu anaweza kuwa kiziwi, asisikie tena. Yaani kama kuna makelele yanafanywa yakapita kiwango cha usikivu wa sikio lako, unaweza ukawa kiziwi pale pale. Na ikizidi zaidi ukafililia mbali. Sauti inaua kabisa. Sasa ikishafikishwa pale, ile nyundo inagonga kutokana na aina ya sauti inavyokuja. Likija sauti nene, assalamu alaikum, basi na yenyewe inagonga bang, kwa unene vile vile. Ikija sauti nyembamba, assalamu alaikum, na inagonga vile vile. Yani kutokana na mfumo wa sauti. Yani Mwenyezi Mungu anajua kuumba, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Baada ya kubadilishwa pale kuwa katika mfumo wa umeme, inapelekwa sasa kama umeme katika sehemu inaitwa markazu sam'i, yani sehemu ambayo inayofanya kazi ya wewe sasa ili usikie ichini inachosema katika ubongo. Pale sasa panachambua hii sauti ni sauti salama, hebu nitulie vizuri nisikize vizuri. Au hii sauti inaonyesha kwamba kuna hatari inakuja, hebu nikimbie kidogo niangalie nini. Ndio naona mtu anajiandaa, na haya yote yanafanyika hata sekunde ni mbali. Jamani, mimi nikisema tu asalamu alaykum, simeshasikia na mshajua kinachosema ni nini. Maana yake kazi zote zishafanyika tayari, ishachambuliwa, nani, ishabadilishwa, nani, ishapelekwa katika sehemu, ishatafsiriwa na tayari washapata majibu. Ndio maana tunasema ubongo wa mwanadamu unafanya kazi kuliko kompyuta yoyote ile duniani. Yaani sekunde mbali sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa anasema bwana mkubwa, ukitaka kupata ilmu adhaka lazima uwe na akili. Lakini kadhalika baada ya kuwa na akili, wajitihadun. Unasema dhaka, kwanza uwe na akili, wa hirsun, na uwe na pupa ya hiyo ilmu yenyewe, ipupie, uwe na pupa katika ilmu. Alafu wajitihadun, uwe na juhudi. Unajua ilmu ukitaka ni juhudi binafsi, usubirie uhimizwe na mtu. Ukisubiria kuhimizwa na mtu umefeli. Ni we mwenyewe ndio ujihimize, ndio wajitihadun. Anasema al-Imamu Shafi'i, ukitaka ilmu lazima uwe na juhudi maalum. Alafu akasema wabulghatun, kitu cha nne, uende ndani, usikubali tu kuona hichi kisikio ukasema hili ndo sikio, sasa lina kazi gani? Lazima ujue kuna vitu anaita swiwano. Swiwano ni hii mikunjo mikunjo unayoiona ndani ya sikio, lazima ujue ina kazi gani. Swiwan ndio inafanya wewe mimi ninachosema ukisikie vizuri hivyo unavyokisikia. Kusingekuwa na hii mikunjo mikunjo, labda sikio lako likawa pleni leupe kama la mbuzi vile. Maana yake mimi nikisema Khadija, sauti lazima iwe najirudia rudia kwako. Utasikia Khadija, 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 Khadija. Sasa itakupa shida wewe. Ndio Mungu akakuwekea hii mikunjo ili sauti ikija moja uielewe. Maana ingekuwa mtihani sasa. Rama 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 rama, afu mtu mwingine anaita Musa, maana kurama rama bado unaendelea Musa Musa Musa, unaelewa nini sasa hapo? Sioni kama ingekuwa shida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni fundi wa uumbaji. Wallahi nakwambia kila kitu amekiweka mahala pake. Na sisi tukiweka kila kitu mahala pake, wallahi majambo yanakwenda biidhnillah. Namalizia maneno ya al-Imamu Shafi'i, anasema ujitahidi sana kwenda ndani. Bulgha ni kusoma kitu kiundani, usikubali kusoma juu juu. Siku hizi kumezuka makundi ya watu, wao ni ashabu dalil, Nahnu ashabu dalil, sisi ni watu wa dalili. Ukiwauliza dalili ni nini, anakusomea matini ya aya au hadithi. Hapo ndo waga sisi tunacheka sana. Sasa matini sio dalili, dalili ni vinavyopatikana ndani ya matini na vinavyopatikana ndani ya aya na hadithi, hiyo ndo dalili. Lakini anakuwa dalili, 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 nahnu abnau dalil naduru haithu dara dalilu, sisi tunakwenda pale dalili inapokwenda. We vipi we? Ukimuuliza dalili yako ni nini, anasoma aya alafu anatafsiri. Unabakia kucheka tu, unamrehemu tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu fi, sijui unasema fil janna eh? Haya, unajua al-Imamu Shafi ana maneno mazito, anasema faman lam yata'allamu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'a liwafatihi, yeyote yule ambaye hakujifunza ilmu na akaenda ndani katika ilmu aliyosoma wakati wa udogo wake, basi mpigieni takbira 4 kwa sababu huyo kafa. Jamani, swala ya jeneza si mnajua inavyoswaliwa? Ina takbira ngapi? Ngapi? Ina takbira ngapi? Mbona kama vile hamjaamini, yani mnasema kama vile ina takbira ngapi? Nyi huwa hamswali maiti jamani? Hamna. Subhanal malikil quddus. Hamjawahi? Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Huwa ni takbira 4. Allahu akbar. Sawa. Dah. Ndo anasema yule ambaye hakujifunza ilmu wakati wa ujana wake au udogo wake, fakabbir alaihi arbaa, mpigieni takbira ngapi? Liwafatihi, kwa sababu ni kifo cha kashajifia. Mtu ambaye hataki kusoma huyo kafa, ndo maana yake. Jambo la mwisho akasema wasuhbatu ustadhin, na uambatane sana na mwalimu kama unataka ilmu. Kuambatana na mwalimu maana yake sio kila wakati hivi. Kuambatana na mwalimu kuna mambo kadhaa. Zamani sisi wakati tunasoma tulikuwa tunakwenda kwa walimu zetu tunafanya kazi. Ndivyo tulivyokuwa. Tunakwenda shamba tunamlimia mwalimu, tunakwenda yani tunatumwa pale, yani kwenda kufanya majambo ya mwalimu. Wakati mwingine wiki nzima au wiki mbili hatusomi, tunafanya kazi tu za mwalimu. Leo mchukue mtoto wa mtu ukamwambie tu kanifagilie nyumbani, na kesho huyo mwenye mtoto wake, na kuanzia hapo na mahusiano yanakufa. Kweli si kweli? Lakini sisi tumefanya sana hiyo sana. Watu wa zamani mnajua, watu wa sasa ndio mtihani. Kizazi cha Diamond hichi shida. Sana. Tulilima sana miogo ya walimu, tumelima sana mahindi sana.
Kwenda kwenye korosho sana, kujua upupu shehe. Wewe upo.
Ndio unampelekea mwalimu kabisa. Sasa utakosaje neema?
Keki huyo huyo.
Ndio neema utaikosaje? Lakini leo mwanafunzi anabishana na mwalimu. Hii mwalimu, hii sio hii. Mwanafunzi huyo. Alafu useme ilmu yake itakuwa na neema, itakuwa na fadhila. Useme kwamba ilmu yake itakuwa ina neema kweli? Hapana. Ndio maana unakuta wengi wanasoma lakini ilmu zimekosa nuru, zimekosa baraka, wapo wapo tu. Hii ni shida. Kwa hiyo suhbatu ustadhin, kwa maana kuambatana na mwalimu, wa tulu zamani, na kukaa muda mrefu.
Katika kusoma. Kuna mtu anataka akija leo kusoma kesho shekhe. Hiyo ndo shida. Tena kibaya zaidi, kesho anakuwa shekhe mpaka we mwenyewe uliomsomesha wewe hujui kitu mbele yake. Wallahi nakwambia, unamshangaa, unamwangalia, una haya bwana. Si tumeona mara nyingi mtu anakuwa kwa mwalimu wake, akitoka akienda kusoma Saudia, akirudi anamuona mwalimu wake afai, hana chochote anachojua. Hivi ni kweli huyu mwalimu awe hana anachojua? Ni kweli maneno haya? Alafu anaweza akaja akasema kabisa, tulikuwa tunadanganywa. Kwa nini kudanganywa isiwe huko ulipoenda ndio umedanganywa, hapa pakawa salama? Kwa nini kudanganywa iwe ni hapa tu? Si hatari hiyo? Kwa hiyo ilmu za sasa zimepoteza mwelekeo. Kwa hiyo tulu zamani, kukaa sana watu hawataki. Mtu anataka akae siku mbili tatu, kaisha kuwa shekhe, ana aya zake mbili tatu tayari shekhe, anatoa fatwa. Tena kuna mwingine anakwambia kusoma sikusoma, lakini unidanganyi. Yaani hakusoma lakini afanyije? Huyo ni mtu sahihi kweli? Hakusoma alafu umdanganyi. Sasa wewe ukusoma unakosaje kudanganya? Unadanganywa vizuri kabisa, tena mchana kweupe. Yaani hiyo lugha ni lugha ya kushindwa, yani maana yake ukiona mtu kaishashindwa ndo anatumia lugha za namna hiyo. Mimi sikusoma lakini wewe huwezi kunidanganya. Hapo hapo tu kwenyewe kwa kusema maneno hayo ushadanganywa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali.